Nimefurahishwa na kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa tenki hili la cubic mita milioni 5. Hatua iliyofikia ni nzuri. Hapa tulipofikia, mimi wasiwasi wangu ni kusimama kazi kama nilivyosema kwenye intake kipindi cha mvua. Lakini kwa hatua hii tuliyofikia hatutakuwa na kikwazo. Hata kama mvua itakuwa inanyesha, nina uhakika utekelezaji wa hili ujenzi wa hili tenki utaendelea na utakamilika kwa wakati. Nitafurahi sana kuona mvua si kikwazo katika utekelezaji wa mradi huu. Na narudia kusema tena, kwa upande wa wizara tunafahamu kwamba mkandarasi amefanya kazi kubwa na ana madai yanayotudai sisi Wizara ya Maji. Lakini nimhakikishie mkandarasi, Wizara ya Maji imejipanga pamoja na serikali iko kamili, tutalipa hizo fedha mapema mwaka huu baada ya mfumo kufunguka. Tuta clear madeni yote ya EPC zake, lakini madeni hayo isiwe kikwazo cha kufanya yeye ashindwe kukamilisha kazi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa uvumilivu wake, aendelee kufanya kazi na kazi yenye quality nzuri, na wapongeza sana wataalamu wote wote wa mkoa wa Mbeya wa sekta ya maji pamoja na bodi ya mamlaka ya maji Mbeya kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa mradi huu. Sisi wizara tutaendelea kuwa karibu na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha utekelezaji wa mradi huu unakamilika na wananchi wa mkoa wa Mbeya waweze kunufaika na maji haya ya kutoka Mto Kiwira. Na tunaamini kama alivyosema injinia mwanzoni pale kwamba mahitaji kwa sasa ni 75, 90 cubic meter. Tuna produce 71.5 cubic meter. Kwa hiyo kuna deficit. Lakini tunaona kwamba tutakapokamilisha mradi huu ambao unaenda kuproduce cubic meter 117 milioni, kwa hiyo tuna more than requirement. Umeona eh? Tukijumlisha na hii 70 something tutakuwa tuko kwenye position ambayo ni nzuri, na tunaamini wananchi wa jiji la Mbeya hawatakuwa na changamoto tena ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa mtaalamu mshauri kuendelea kusimamia mradi huu kwa bidii, kwa kuzingatia weledi kama terms of reference zako zinavyosema, bila kujeopardize quality ya mradi. Vile vile haya maelekezo nilotoa tumeyaona kwenye hili tenki, mambo ya inlet tumeona, outlet na overflow pipe. Tunahitaji hiyo overflow pipe isije ikapoteza maji yetu bure. Iangaliwe mechanism bora kwenye design ya kuhakikisha tuna incorporate overflow pipe inakaa kwenye position ambayo yale maji yataenda kutumiwa na wananchi.
Kuna vijiji viko njiani ambako bomba litapita. Kwa hiyo hivyo vijiji hatuwezi tukaviacha bila maji, lazima na wenyewe wapate maji. Lakini hata hapa tunategemea kabisa hata hivi vijiji ambavyo viko kando kando mwa jiji la Mbeya, hata kama sio ndani ya jiji la Mbeya kiutawala, tunategemea kabisa kwamba vitapata maji, kwa sababu mpaka saa hizi kama 90% na bado kuna hizo asilimia bado kuna hayo maji mengi ambayo yatatuvusha kwenye 95%. Tunatakiwa sisi mijini tutoe maji kwa 95%. Vijijini wenyewe sera inasema 85%. Sasa sisi baada ya kupata maji kutoka Kiwira tutakuwa tumezidi, tutakuwa na maji ya ziada, kitu ambacho kinatupa fursa ya ongezeko la wananchi watakaoongezeka ndani ya mji huu wa jiji la Mbeya. Lakini pia kama kuna viwanda ambavyo vitajengwa hapa katikati, swala la maji litakuwa sio tatizo. Lakini pia mnajua mji wa Mbeya ndio mji mkubwa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo transaction au mwingiliano wa wananchi, biashara na shughuli za kiuchumi zinakuwa zinaongezeka kila wakati. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajua kwa muda mrefu takriban mpaka kwenye mwaka 40 sisi katika swala la maji tutakuwa vizuri.